Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakuja moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nzuri sana kwa wale ambao wanapendana, Valentine Day, wapenda nao. Siku ya leo, asubuhi ya leo nzuri, tuko ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza na tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu nzuri ambalo wengi mmekuwa mkilisubiri kwa muda na leo tunakwenda kulimaliza, kukabidhi zile zawadi kwa washindi wale wa tuzo zetu za Mwanza Best MC. Kwa hiyo leo tuko hapa na mkuu wa mkoa atawakabidhi, lakini wote nane ambao waliingia kwenye ile 8, 5, 3, wote wale ni MC bora na tunawapenda na tutafanya nao kazi kwa karibu kabisa bila kujali huyu amekuwa wa kwanza, huyu amekuwa wa pili. Siku zote ushindani lazima kuwe na mshindi. Kwa hiyo nawashukuru sana, endelea kufuatilia ili uone kile ambacho kinakwenda kufanyika. Kipekee kabisa tunamshukuru mdhamini wetu mkuu ambaye ni The Lord's Investment, ambaye yeye ni muuzaji wa magari, lakini mkurugenzi wake akiwa anaitwa Anna Kio. Shukrani nyingi sana kwako my dear, God bless you. Nakupenda na unajua nakupenda sana kwa sababu wewe ni mwanamke unayejitambua na unajua nini unachokifanya. Basi twende ndani. Samahani kwa kuwaleta mapema sana, si mnajua ni kiongozi ana majukumu mengi. Unaweza ukapanga ili likaangukia lingine. Tunashukuru sana mheshimiwa. Mimi kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo na walioko mbele yako ni baadhi ya MC wa Mwanza pamoja na waandishi wa habari ambao kwenye nominees ambao tulifanya kama tulivyokuelezea
Ndio.
kuwatambua ma MC wanaofanya vizuri. Wote wanafanya vizuri, lakini kwenye mashindano lazima kuna mshindi hivyo. Kwa hiyo mwaka huu ndo tumeanza na tunashukuru Mungu kwamba jamii lilipokea vizuri na waliwapigia kura za kutosha. Kwa hiyo leo tukaomba tukutane na wewe ili uweze kuwapatia hizi tuzo ambazo tumewaandalia, kwa sababu wewe ndio mkuu wetu wa mkoa na ofisi yako ndio tunaitegemea kwa kila kitu kwa mkoa wa Mwanza. Karibu sana mkuu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Dr. Flora Lauwo, asante sana, ambaye ni mdau wetu mkubwa katika hizi MC Awards, lakini pamoja na mdhamini Mama Akio, naomba ni washukuru pamoja na MCs wote, ndugu zangu wanahabari, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kikubwa ni mimi nikupongeze Dokta kwa ubunifu mkubwa sana. Ubunifu wa kuona kwamba katika jamii kuna wadau mbalimbali wanashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ambao wana impact kwenye maisha ya jamii, na yawezekana hawajatambulika kama wapo, au kama wapo basi hatujajaribu kuwaonyesha kwamba kazi zao tunaziamini na zina ubora mkubwa katika jamii. Kwa hiyo mimi kwa hili kwanza nikupongeze sana. Lakini pia niwapongeze pia, nikushukuru sana mdhamini wetu kumuonyesha kwamba Watanzania wa kawaida, hata wenye vipato vya kawaida unaweza ukatoa chochote ndani ya jamii kikaleta tofauti. Kwa hiyo hiyo pia mimi nikushukuru sana kwa moyo wako kizalendo kwa ajili ya awards hizi pia, na niwapongeze washiriki MCs. Nilipofika hapa nilikuwa nawaangalia, miongoni mwa sifa kubwa ya MC ni smart, na wote wako smart. Kwa hiyo wanajua ofisi zao zilivyokaa pia. Lakini niwatie moyo kwamba kazi zenu ni kubwa, na unapoalikwa na jamii mara kwa mara kwenye matukio ni ajira. Ni ajira, unajenga, unasomesha watoto, unatimiza ndoto zako. Kwa hiyo naomba muendelee kujipanga kwenye maeneo hayo, mjiamini na mmetambulika. Na mimi nilipopata wito nikasema kama mkuu wa mkoa, hili ni kundi langu kubwa pia, kwa sababu hata mimi nitaangalia kwenye ndoa yangu MC yupi ndiye mtoto wangu. Watoto wangu wanakaribia, nitaangalia MC yupi hapa Mwanza anisaidie hata kwenye matukio yenyewe. Lakini kiujumla hongereni kwa kazi zenu.
Na hili jambo liwatie moyo, muendelee kujiongeza kwa kina na kiwango ambacho mnajua kinaweza kikawasaidia zaidi. Ofisi yangu iko tayari kuwapa ushirikiano wote ule. Kama wana Mwanza, mjione mna haki ya mambo mengi mazuri ya msingi ndani ya mji wenu wa Mwanza. Na hata kama kuna changamoto yoyote, ukija hapa mapokezi ukishasema ni MC, utaingiza kirahisi, utaingia kirahisi, utakaa foleni. Basi kwa haya ni machache, nishukuru kwa tukio zima, nizidi kuwatia moyo. Mtashiriki kwenye matukio mbalimbali ya binafsi, ya taasisi, hata ya serikali. Yatangazeni mema ya nchi yenu, tangazeni mema ya mkoa wenu, kwa sababu ndio Mungu alipotupatia maeneo haya. Umeelewa? Kila mtu nyumbani kwake kuna kitu kizuri amekipata, na hata sisi kwenye familia tumekuwa kwenye mambo mbalimbali, na hata magumu yaliyotokea kwenye familia, tunapozidi kukua tunagundua yametuimarisha, yametuimarisha. Ndio fumbo kubwa la changamoto mahali popote pale. Kwa hiyo mimi siwezi kusema familia yangu ilikuwa mbaya. Ndio Mungu alionisababisha niwepo na nimekuwa na vikwazo amenisaidia na nimeweza kuwa imara. Kwa hiyo hata ninyi wa MCs wa Tanzania, wana Mwanza, pale Mungu alipotupatia mkoa wetu, nchi yetu, taifa letu, ndio sehemu sahihi ya kuizungumza, kuitaja mema na kuyaishi yale ambayo tunajua jamii iendelee kuyaona. Kwa hiyo mimi niwatie moyo na Mwanza inaendelea vizuri na itazidi kuwa vizuri kwa inshallah. Basi.
Asante sana. Wanawake ndio wa kwanza, ladies first, si ndio eh? Tuanze na aliyekuwa wa pili kwa wanawake.
MC Gen 1. Ndio shika hiyo. Hongera. Leta hiyo.
Okay. Nimeshasahau.
Namba 2 kwa wasichana.
Kwa wasichana MC Vanessa Kasoga.
Oh, picha.
Haya. Hongera. Okay. MC Kashemele.
Eh.
Haya, twende hivi kwanza. Alafu nipe hii.
Okay. Kwa wanaume namba 2.
MC Daddy. Haya, hongera. Alafu na asante. MC Sam Evans.
Ni samani, namba 2.
Namba 2.
Yeah. Samani Sam kidogo ya.
Sarungi. Okay, MC Sarungi.
Kwa serikali.
Na basi.
Tunakuimbia mwakani kidogo.
Okay, sasa ni MC Sam Evans. Sawa. Haya. Okay. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake ni Johari Ngasa.
Oh my God.
Hongera sana Johari. Kwa hiyo zote zake.
Ndiyo.
Haya, naanza hii hapa. Njoo hapa. Johari, njoo tuchukue picha ya dhahabu hii. Very good. Alafu twende hii. Alafu so hiyo picha aliyechora akachora vizuri. Best. Alafu
Subiri kidogo. Ngoja kidogo. Ah, hii ina shida.
na bahasha. Hongera. Kwa wavulana.
Ndiyo.
Kwa wavulana ni MC Mark Junior. Karibu sana.
Amenipatia kabisa.
Na bahasha. Oh, bahasha nichukue mimi.
Alafu kuna bahasha. Asante sana. Hongera sana.
Nashukuru sana sana. Jina nafahamika kama MC Mark Junior, lakini majina ambayo yapo katika vitambulisho nafahamika kwa jina la Mark Msemo. Nimefurahi kwa ujumla kuwa mshindi wa kwanza katika kipengele cha mshindi wa kiume, Best Male MCs kwa 2021 2022. Kwa ujumla kwanza ni washukuru waandaaji Nitetee Foundation, lakini vile vile wakishirikiana na mdhamini wetu mkuu The Lords Investment, lakini vile vile tumshukuru sana mkuu wa mkoa kama vile ambavyo ameongea. Hiyo haimaanishi kwamba mimi ni bora sana kuliko wengine, lakini kikubwa tuzo hii inaongeza thamani kubwa katika tasnia ya ushereheshaji. Kwanza ni tuzo ya kwanza kutolewa, kama nitakosea basi nitasahihishwa, lakini ni tuzo ya kwanza kabisa kutolewa kwa Mwanza kwa mshereheshaji. Haijawahi kuwepo tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo ni mara ya kwanza. Kwanza naandika historia. Hata kama ikipita miaka 1000 nimebahatika kuandika historia kuwa mshindi wa kwanza wa kiume katika idara ya MC. Lakini vile vile niwashukuru pia watu ambao wameshiriki. Ushindani ulikuwa ni mkubwa, ma MC wengine wote walikuwa ni wazuri, lakini niwashukuru sana wapiga kura kwa sababu kilichokuwa kinahitajika ni kura. Kura zimezidi, nimeonekana nafaa zaidi kwenye kura, basi nikapata nafasi, ila haimaanishi wale ambao nimeshindana nao kwa hawawezi. Kwa hiyo inaongeza thamani kubwa sana kwangu. Nimeshukuru na nashukuru sana na naendelea kuwashukuru sana wapiga kura. Kwa ujumla tumejipanga vizuri na tumekuwa tukifanya hivyo kama ambavyo pia nimnukuu alisema huenda kazi ni nzuri haionekani. Kwa hiyo sasa ni mwanga umeanza kuonekana kwa jamii kwamba kuna watu wanafanya hizi kazi na tuna nafasi ya kukutana na jamii. MC ni mtu ambaye anakutana na watu wengi kwa wakati mmoja. Unaingia ukumbini una watu 500 kwa wakati mmoja wanakusikiliza mtu mmoja. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kuyazungumza mema ya nchi kama ambavyo tumeisukuma sana salamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tumeendelea kuyazungumza mazuri na vile vile tumeshiriki kwenye kazi za jamii, vile vile tumeshiriki katika kazi za kiserikali kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tutaendelea na utakuwa ni mwanzo wa kuanza kuonekana mema ambayo ma MC wamekuwa wakiyafanya kwenye kumbi za sherehe ama sehemu ambayo tunapata nafasi ya kusimama na kuongoza matukio mbalimbali. Sehemu ambayo kama ambavyo tunafahamu tatizo la ajira ni kubwa. Wengi wa MC ukiwauliza kila mmoja na taaluma yake. Kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari kwa taaluma, lakini leo hii nafanya kazi ya ushereheshaji. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kimeweza kuongeza thamani ama kimeleta nafasi ya kuniongezea kipato cha ziada. Kwa hiyo ni ajira ambayo inaweza ikamwajiri mtu yoyote, ni sehemu ya sanaa, na ndio maana wengi ambao tuko hapa wote tumeshiriki, tuko chini ya BASATA na tuna usajili halali kabisa kiserikali.
Uwepo wa tuzo hizi ni kwa namna gani unakwenda kuongeza kufahamika kwa taaluma yenu na kuwa rasmi?
Najisikia furaha, yani nikisema furaha natamani nifanye kitu, yani sijui nifanyeje, lakini najisikia furaha sana. Lakini hichi kitu kiukweli kwa namna moja ama nyingine, kuna mtu mwingine anaweza kusema ah, ndogo bwana, vitu gani? Lakini ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Kwanza kitendo tu cha kushiriki, yani kuingia katika ushindani ni kitu kikubwa sana ambacho pia kinaongeza nguvu na kufanya kwamba uzidi kuwa mbunifu na vitu vingine vingi. Lakini niwashukuru tu waandaaji Nitetee Foundation kwa kitu walichokifanya. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu wengi huwa tunasahaulika sana, ila walifikiria kwamba na sisi pia watuoneshe mbele za watu. Ni jambo la muhimu. Lakini vile vile mdhamini wetu ana mambo mengi ya kufanya, ila akaona atudhamini sisi. Mungu ambariki sana. Nimejipanga vizuri kwa sababu hichi kwanza kitendo cha kupata tuzo hii ni kwamba pia inanikumbusha nisibweteke, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi kwamba akiona kwamba ameshapata kitu fulani, ah, mimi nimeshakuwa mshindi bwana. Sasa mimi nasema kwamba nitasimamia yale ambayo nilikuwa nayafanya na ninaendeleza kuyafanya. Mimi nasema wasimame. Siku zote katika maisha hutakiwi kuogopa, kwa sababu ukiogopa hakuna kitakachokiendelea. Mwanaume yupo atafanya kazi, lakini pia naye inabidi uoneshe uwezo wako wa kufanya kazi. Waamke tu, wasione kwamba mimi siwezi kufanya kwa sababu kuna wanaume wapo. Hicho ni kitu ambacho ni fikra potofu. Mimi naomba tu wainuke.
Kale kamsemo ketu tunakosema imekwisha,
Imeisha hiyo.
imeisha hiyo. Tunashukuru leo tumemaliza ngwe kubwa ambayo ilikuwa inatupa headache kweli kweli, ambayo tulikuwa tunajiuliza tufanye lini, tufanye lini, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya ubize na ubize wa kazi za mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu tulikuwa tumepania kabisa kwamba yeye ndo atusaidie kuwakabidhi vijana hawa hizi tuzo ambazo zitakwenda kuwa chachu kwao. Na leo tumefanikiwa, na tumefanikiwa siku nzuri, siku ya wapendanao. Na niko na mdhamini wetu. Huyu ni mdhamini wetu wa nguvu sana. Mimi nina tuzo zaidi ya 25, lakini sijawahi kupewa tuzo na kitu kingine chochote. Nimekuwa nikipewa tu tuzo basi, tuzo basi. Lakini hawa tumewapatia tuzo, tumewapatia certificate, tumewapatia picha ambazo wamechorwa na wachoraji wa Mwanza ambao ni mtoto wetu Deo, lakini pia wamepewa kazi. Hiyo ndio kubwa zaidi. Ajira ya kuwa balozi kwa miezi 3 sio kitu kidogo. Lakini mbali na lile wamepewa bahasha. Ndani ya bahasha mimi sitaki kujua kuna nini, kwa sababu naweza nikaanza kwenda kuwaomba. Hongera sana my dear.
Asante, hongera pia nyinyi.
Tunashukuru sana. Hivi nikuulize, ni nini haswa kilichosababisha wewe ukatamani kuwa mdhamini, tena mdhamini mkuu wa tuzo zetu?
Nilivutiwa na pia nimekuwa nikivutiwa pia na kazi za MC. Nimekuwa nikiona pia wanafanya kazi kubwa sana kuliko hata wengine, kuliko hata waandishi, kuliko hata nini, kwa sababu wanakutana na jamii mara kwa mara. Hata leo hii umeona wengine pia wamesema hawezi kushiriki dina, wana kazi, leo ni Jumatatu lakini wana kazi. Kwa hiyo wamekuwa wakionekana kwenye kitchen party, send off, harusi, birthday na matamasha mengine hata ya kiserikali. Kwa hiyo pia ni watu muhimu sana, na niliona ni watu muhimu sana kuwadhamini pia, na pia kuwaunga kwa kile wanachokifanya, pia na wenyewe kunitangaza
Kupitia huko wanakopita.
huko chochoroni kokote kule wanitangaze.
Katika zungumza yangu mimi na wewe, ulinigusia kwamba hawa wawili walioshinda kama watafanya vizuri zaidi kukutangaza kuwa balozi mzuri, utafanya nini?
Nitaongezea muda. Yaani anaweza akapiga hata miezi 6, mwaka nini. Yaani itategemea na jinsi yeye anavyofanya.
Sasa MC Mac Junior pamoja na MC Johari Ngasa, kazi kwenu. Ukifanya vizuri anakuongezea muda. Sasa unapata huku unapata huku, ukiunganisha tayari slope imenyanyuka. Mtazamaji unayenifuatilia, fans wetu wote, fans wa MC wote walioshiriki, mimi nasema big up nyingi sana kwenu. Mmefanya kitu kizuri na leo tumeweza kukabidhi tuzo ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Nawashukuru wale MC wengine ambao wameweza kushiriki, wamepokea vyeti vya ushiriki. Na vyeti vile vitakwenda kuwa chachu kwao, kwa sababu wakiangalia wanajua walikuwa ni moja ya washiriki. Ma MC wako zaidi ya 50 hapa Mwanza, lakini wametokea hao 8 ambao wamebahatika kupata hiki ambacho wamekipata. Nawashukuru sana na nasema hii ni moja tumeanza. Ukweli ma MC walikuwa ni wengi na wote ni wazuri, na ilitupa changamoto moja ngumu sana kuhesabu kura. Unahesabu kura leo, unafunga kwenye ukurasa mmoja, kesho wanaongezeka. Kwa hiyo ikabidi tufunge comment. Kwa hiyo tulivyofunga comment tukaanza sasa kuhesabu kwa uhuru. Kwa hiyo tukapata wengi walikuwa wanafungana. Maki na MC Dadi walikuwa wanafungana sana. Lakini pia Johari na Genuine walikuwa wanafungana. Unakuta Genuine leo kapanda, Johari kashuka. Unakuta Johari kapanda, Jenny kashuka. Kwa hiyo pia unakuta Maki amepanda, Dadi ameshuka. Dadi amepanda, Maki ameshuka. Kwa hiyo tuliamua sasa tukaandika kwamba siku ya mwisho ni siku fulani na tutahesabu kura ili tuweze kufunga zoezi hili. Kwa hiyo tulipofunga tumehesabu kura, tumejiridhisha, ilikuwa ni wazi kwa sababu hata wao walikuwa wanahesabu wenyewe, kwa sababu kulikuwa hakuna sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunahesabia kura zaidi ya Instagram. Kwa hiyo hata wao kama walikuwa wanahesabu kura wamejiridhisha kabisa kwamba mshindi ameshinda kihalali. Shukrani nyingi, naamini watatutangaza, watatembea na bendera yetu ya Nitetee Foundation, Nifo Product kule kote ambako watatembea. Nawashukuru wale wote mlioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Nakushukuru sana Deo kwa kazi yako nzuri, umewachora vizuri, wamepata zawadi kubwa ya picha ambayo itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwao. Usisahau Kumpigia kura dada bora wa nyumbani. Hawa pia wanasaulika, lakini ndio wanafanya kazi ngumu na nyingi kuliko hata sisi ambazo tunafanya maofisini. Dada anaamka saa 11, ataandaa watoto, atapika, atafanya usafi, hapumziki, lakini hatuwakumbuki. Lakini kibaya zaidi tunawalipa hela ndogo kuliko zile ambazo tunawalipa wanaofanya kazi kwenye maduka yetu. Shukran. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Asanteni sana crew nzima ya Nitetee Foundation kwa hiki ambacho mmekifanya. Mmeshirikiana nami bega kwa bega kuhakikisha hili linaenda. Asante sana Ezron Hatua Pro. Asante sana Shaxi Leonidas, Instagram unampata na hilo jina. Asante sana Siba Junior. Asante sana Johnson. Mungu awabariki wote kwa kazi ambayo tumefanya pamoja.